Ũgatĩo tondũ we wĩ Ngai. Mũthemba ũrĩa mwega nĩwambararĩtio, nĩwambararĩtio ona ũgatĩo tondũ we wĩ Ngai. Mũthemba ũrĩa mwega.
Wow, hiyo ni song watu wana. Hello and warm, warm welcome back to our YouTube channel. My name is Henry Karanja. Please, if you are new to our YouTube channel, please consider subscribing to this channel. You know, we got a lot, a lot, a lot for you, interesting videos, teaching videos, inspirational videos, all that we have for you. And it has been a while since we do a video, and today nikasema before mwaka imalizike, I have to do something. I need to encourage you before the end of this year. And also remember, this is my month of birthday. Kama unaweza taka kuni surprise, unaweza ni surprise. This is my birthday month. Yeah. So today I have a very, very interesting video. I have a very, very interesting guest here with us today. And we are having an inspirational story that he's going to share with us. He's one of our leaders in Inspire and Transpire Youth Organization. I just want you to know that God can change somebody to be a something. God can bring you from nowhere to somewhere. God can, you know, God can work out to his people, na anafanya watu wanakuwa big, big ministers. So today I'll be having our organization treasurer. He is going to share his story with us. He's gonna encourage us, he's gonna inspire us. Just sit there, comment about this video, let us interact down there kwa comment section and tell us what you think about these videos, what you think about his story. So keep it tuned here, keep it locked here. Let's go to the video. Kama vile nimekuambia today niko na amazing guest, nimekuambia ni treasurer wetu kwa organization, na leo ameniambia CEO, chairman, nataka kushare story yangu na watu wetu wa Inspire and Transpire Youth Organization, kwa sababu you know we have a lot of young men out there, they are going through a lot of issues, they are not even able to come out washare na watu waseme what they are going through. And I'm just happy for these young men wanataka kukuja kwa hii channel wa share story zao hapo nje, vijana wengine waone ya kwamba men can talk, young people can talk, they can come out and share their own stories, wasaidike, ndo tusikuwe na many, many young people wako na depression, tusikuwe na ma young people wako na suicidal thoughts. You know, we need to prevent all that, and that's why we are bringing you these stories to encourage you to know that you are an important person to the society and all that. Don't mind about my background. This is my shambani, nawambianga that I do farming. Tuko hapo ndo tunashutia video yetu ya siku ya leo. And without much further ado, allow me to let him introduce ourselves, tumjue zaidi, ametoka wapi na karibu sana.
Asante.
Nimefurahia sana kukuwa na wewe hapa siku ya leo. Nataka ujiintroduce kwa guest wetu, uambie unaitwa nani, tujue wewe ni nani, umetoka wapi.
Okay, kwa majina naitwa William, William Kanini. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ya, mimi ni mzaliwa wa Kiahuria. But home nyumbani ni Machakos, mahali kunaitwa Cheleni. Yeah.
Leo ndo nimejua ni Mkamba. Anaongea Kikuyu. Sijaijua ni Mkamba. Lakini leo nimejua ni Mkamba. William, Na tutaangalia kamera ndio watazamaji wetu wakuone vizuri, waseme ya kwamba ulijificha hawakukuona uso.
Yes. Okay.
Leo hatufichani uso, amekuja hapa apeane story yake tumjue zaidi na ni treasurer wetu.
Okay.
William, nataka utuambie we unafanyanga nini na we kiti chako ni gani kwa Inspire and Transpire Youth Organization.
Mimi ni mfanyikazi tu wa kawaida, vibarua za hapa na pale, na katika Inspire and Transpire Youth Organization I'm a treasurer, na nafurahia kwa sababu tuko hapa tusaidie vijana wadogo na ambao wamepotea, ndio tuwalete kwa mwangaza. Unajua vijana ni wengi na wako nje na wamepotea, hawajui waangalie wapi, waone nani, wamkute nani. So that's why tumeungana na our CEO Mr. Henry, ndio tukatengeneza hii group organization, tusaidie wenye vile tutaweza na vile Mungu atatusaidia. Yeah.
Asante sana. Sasa nataka tujue William, umetuambia umezaliwa Kiahuria, that is Juja, na ni mahali tuko hapa siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Nataka utuambie William, wakati alizaliwa ni wangapi kwao Na kutoka hapo tuambie maisha yako imekuwa aje? Ulisoma, tuanzie hapo.
Okay, kwetu tumezaliwa tukiwa familia watano, wasichana watatu, vijana wawili.
Mhm. Mhm. Mm.
So kwa hao wote mimi ni wa nne mahali vijana wanaanza.
Mhm. Mhm.
Mi ndio kijana wa kwanza kwa familia, na lakini mimi ni wa nne kwa familia.
Mhm. Mhm.
So nafurahia Mungu kwa maana tumelelewa vizuri, hata kama hakukuwa kunakosa mambo mbili tatu, na nimesaidika kwa ajili mahali nimefika, siwezi sema ati ni shetani ama nini, ni Mungu.
Mhm. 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 Mm.
Hata kama sikusoma sana, nimesoma hadi class 8 na maisha ikawa ngumu kiasi, kwa maana tulikuwa tunasoma na sistangu, akawa yeye ataendelea, lakini mimi nikawa nirudi chini kiasi, lakini nikaona maisha ya kurudia tena ikawa ngumu.
Mhm. Mhm. Ehe. But naelewa wakati huo ama hata saizi naonanga mtoto wa msichana ako empowered sana kushinda mtoto wa kijana.
Yeah.
And I think ndio that's why we have this organization ndo watu wajue kwamba hata kijana anafaa kuwa more empowered.
Yeah.
Anafaa kuwa na opportunities. Life yako kwa shule ilikuwa aje?
Life kwa shule ilikuwa tu okay, 'cause kwa darasa nilikuwa sawa, hata kama si, unajua tu hali ya vijana wakiwa wadogo lazima tabia zikue na mambo mengine mengi.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
But in school nilikuwa sawa, 'cause nikitoka class 8 nilikuwa na marks mzuri yenye ingenipeleka hadi high school.
Mhm. Mhm.
But for the reason ati sistangu alikuwa na tulikuwa tumefuatana sana, ikawa mi kwanza niende chini kiasi.
Mm. Mhm.
So nikaona hiyo imekuwa mzito na siwezi nikarudi tena shule.
Mhm.
Nikasema wacha nianze kuhustle.
Mm.
Yeah.
Oh, that's good. Na umeanza kuhustle after umemaliza class 8. Kutoka umalize ukaanza kuhustle, how has it been? Kwa sababu kulingana na vile nakujua, hey, ulikuwa mtu. Nataka sasa utupe hiyo story. Utupe hiyo story vizuri tuielewe kabisa.
Okay. Yeah, wakati nilianza kuhustle juu unajua sasa after umetoka high school, yani after nilitoka primary ndio nikapatana na vijana wenzangu wenye walikuwa wametoka hapo mbeleni, wengine walikuwa hata walikuwa wamekataa shule.
Mm. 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 Mhm. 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 Mhm.
Na juu life ni life.
Mhm.
Wakati huo sikuwa nimeokoka, si ati nilikuwa namjua Mungu sana, lakini wazazi wangu walikuwa wanaenda bado kanisani.
Mm. Mhm. Mhm.
So ikafika mahali nikaona, yani vile tumeanza kuingiana, nikawa introduced kwa mambo ya dunia.
Mm. Mhm.
Tukawa yani nimeanza sasa kuvuta bangi, polepole hivyo, navuta sigara, yeah, and all that kind of things.
Mm. Mhm. Mhm.
Yani vitu zote za kulevya.
Na sasa hii wakati unavuta hii bangi, wewe bado we ni mtoto, huna kitambulisho ya kwamba ati we ni mtu mzima, you can take care of yourself.
No, mi nilikuwa tu mtoto. I was only 16 years old, I think, since then.
Mhm.
Na nilivuta bangi for 5 good years.
5 good years.
Yeah.
Mhm.
Na nilikuwa yani, sikuwa yani ati naona jambo kubwa nikifanya hivyo juu wale wengine tulikuwa nao walikuwa bado ni vijana na walikuwa hawaoni kitu kubwa.
Mhm. Mhm.
So hata mi nikaona kama hawa wanafanya hivi na wanasikia life ikiwa sawa, nothing, hakuna kitu yenye yani itanizuia.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yeah, but nilikuwa najificha sana mamangu asijue.
Asijue.
Yeah.
Lakini najua kuna mahali ilifika na akajua.
After alijua wakati niliokoka.
Alijua wakati ulikuwa unavuta bangi.
Yeah, wakati niliokoka ndio alijua nilikuwa navuta bangi.
Sasa nataka utuambie how was it hii wakati ulianza kuvuta hiyo bangi ilikuaffect aje we kama kijana, ilikurudisha nyuma?
Kulingana na mimi mahali ilinifikisha.
Mhm.
Actually wakati nilikuwa nafanya kazi, sikuwa nafikiria kitu kingine kwa sababu kukula na kula kwa mama, na kunywa kwa mama, na vaa mama.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo pesa zangu zilikuwa tu za raha.
Mhm.
So hakuna vile hiyo pesa yenye nilikuwa nafanyia kazi by then, hakuna mahali zilinipeleka.
Mm. Mm.
So vile nilikuwa navuta bangi, natumia zile madawa, zile pesa zangu zenye nilikuwa nafanyia kazi nilikuwa tu napeleka kwa bangi na all those things.
Mhm. Na sasa unajua kulingana na vile nasikia watu wakisema ni kama ulikuwa addict wa bangi, si ndio? Na ati ungekaa bila hiyo bangi.
Yeah, singekaa.
Hata hakuna kitu ungefanya.
Singefanya chochote kama sijavuta bangi.
Sasa nasikianga ati mtu akiwa addict ya bangi haogangi. Ilikuwa ni ukweli ama?
Yeah, actually kama ungeniona by then, mimi sikuwa naoga. Nilikuwa mtu mchafu hadi watu wakiniona wananiondokea kwa barabara. Mbona? Ni venye nilikuwa yani yeah, maisha yani unaona tu iko tu sawa venye uko.
Venye umejiweka, kujiangalia.
Yani hata ukisikia watu wanaoga unashangaa, hey, ati kuoga ni kufanya nini?
Na ni vituko zingine gani watu wanafanyanga mtu akikunywa bangi?
So mi nilikuwa sijui utachukulia ikiwa aje, lakini kuna wakati ilifika tukaenda na mabeshte tukavuta bangi for a full stone. Juu by then si kama za saa hizi nasikia ati zinafungwa na rizla sijui nini. Hiyo ilikuwa unanunua jiwe mzima mwenyewe, mnanunua, mnakuja wenyewe mnafunga kulingana na vile mnataka.
Vile unataka.
Yeah. So tulikaa chini tukavuta bangi, tunavuta chain. Kuna mwenye anafunga, akifunga yenye amefunga anawakisha, akiakisha
Ina rotate na watu.
ikirotate kabla ifike mahali ako, ashafunga ingine. So ni kuisha inaisha.
Ni kuisha inaisha.
Anawasha ingine. Hivyo hivyo. So tulivuta bangi hiyo siku na ilikuwa kutoka saa 5 I think mpaka saa 7. So nilitoka hapo nikiwa nasikia njaa, njaa ingine zaidi. Na kwa nyumba hakukuwa na chochote. So nikaenda nikaangalia nikaona huku unga iko ndio, lakini hakuna mboga. Nikashangaa nitafanyaje? Nikapika ugali, nikasema wacha nipike ugali nikule vile ilivyo.
Ukule.
Lakini wakati nilipika bangi, believe it or not,
Ulipika bangi?
nilipika ugali.
Oh.
Wakati nilipika hiyo ugali, nikaeka kwa sahani. Ile sahani nilieka, sijui what happened, juu niliona ni kama imekuwa na nyanya
Sahani ilikuwa ni maua, ilikuwa na maua ndani ya sahani.
ya ile maua yake ya nikaona kama ni nyanya nimekatakata nikakaanga.
Umekatakata.
You see? So nilikuwa nauma ugali, naguzisha pale,
Sahani.
nakula ya, na nilikula ugali kubwa by the way.
Bangi ni mbaya watu.
Nilikula ugali kubwa.
Ugali tupu haina kitu.
Si ndio? Na nilisikia tu, ya nilisikia tu niko sawa.
Sasa lakini unaona kuna mboga na ukashiba.
Saa almost wakati nilikuwa namalizia, ndio best yangu akakuja. Akaniuliza, "Hai, hey, Willy unafanya nini?" Kamwambia, mimi ni kuondoa tu kajam kiasi, si ndio?
Unakula tu.
Akaniambia, "Hai, na mboga na hizi."
Na ni maua ya sahani.
Si ndio? Sasa yeye alinicheka, nikashangaa, huyu naye sasa ameanza gani?
Anacheka nini?
Na mimi sikuwa nataka mtu ananikaribia akicheka. Yani nikiwa hai, sikuwa nataka mtu ananichekea karibu. So nilisikia huyo jamaa ameniuma sana na nikaamka kwanza nikamchapa. Na sasa since then nikawa hii bangi sasa imekuwa too much. So nikaanza kuona, nikaanza kujaribu venye naweza iacha, ikawa ngumu tena zaidi. Yeah.
Sasa umekula ugali umemaliza.
Yeah.
Sasa I want ukuje sasa mahali umekunywa hiyo bangi for those 5 years. Hebu ongelesha kijana ako pale nje ni addict wa bangi. Hata kama si addict sana anavutanga bangi. Unaweza mwambia madhara ya bangi ni gani kulingana na experience ulikuwa nayo.
Bangi ni kupoteza, inapoteza mtu. Kwa sababu wakati tu umevuta bangi, hauoni kitu kubwa, hauoni mahali ati maisha inakupeleka ama nini. You don't think of any other thing. The only thing you think of ni mahali uko. 'Cause mimi wakati nilikuwa navuta, sikuwa nafikiria kesho. Nilikuwa tu naona leo na zenye pesa zenye niko nazo nafikiria venye nitazitumia wakati huo ziishe. So ikawa kwa kijana kama huyo ako pale nje, nitamwambia hivi, bangi sio chakula, first thing. Bangi hakuna mahali itakusaidia, hakuna venye inakusaidia. First unatumia pesa zako zinaisha. Second thing, ukiwa introduced kwa bangi, ndio kwa wakati wa kwanza watakubuyia bangi ndio, lakini itafika mahali wakuache we mwenyewe uanze kutumia pesa zako. Instead uwe unatumia pesa zako kuharibu, kununua bangi na hakuna msaada inakusaidia.
Just tumia pesa zako kwa mambo zingine. Afadhali ununue keki ama soda, ukule na ukunywe, ushibe.
Ufeel vizuri, yeah.
Yeah, hata kama utafanya mambo mengine makubwa, just kwanza jishibishe mwenyewe.
Very true.
Na wakati unafanya hiyo, by the way, usipofikiria mambo ya raha, kuna mambo mengine mazuri hukujia mtu. Yeah.
Yeah, well, that's good advice. So bangi is not a choice for you. It's not a good thing for you, you young man who you are watching this video.
Yeah.
And just think about your tomorrow, because I think bhang inakuonyeshanga hiyo tu, only that moment. Kufikiria ati kesho utaishi, kufikiria about your tomorrow.
Na something else, bangi inaweza fanya hata violence. Kwa sababu ukivuta huoni mtu kama, yani kama unaweza pigwa wewe mwenyewe.
Yeah, huoni.
By the way, kuna jamaa tulikuwa tunavuta naye bangi. Tukaenda mahali. So bangi ikawa imetulewa sana. Akaenda akaitisha maziwa. Maziwa yenye alipatiwa akaona ni kidogo akamwaga. Na unajua hatalipa.
Yeah, hatalipa, amesema hajalipa.
Huyo jamaa alichapwa. Alichapwa vita yenyewe. Hadi sisi wenyewe tukatoroka. Juu ye anaona tu ako sawa venye anafanya ye.
Yeah.
So wakati unavuta bangi inaweza hata kufanya uumie, ufanye mambo mengine hata hayafai. Yeah.
Wow, that's good advice. Now, nataka utupeleke kwa your transformation. Ulikuja kutransform aje, ulikuja kuokokaje, ulijipata kwa church aje?
Hey, hapo ndio sasa Mungu nasemaga ni wa ajabu kwa sababu mimi sielewangu kabisa nini ambacho kilinifanya niwe kanisani ama nini. Cause it was on Sunday morning. Kuna kijana nilikuwa naangalia, it was on December. Wakati vijana wanatahiri, so kuna kijana mmoja nilikuwa naangalia, yeah.
Naangalia.
So mamangu akaniambia, "Willy, si ufanye hivi kwa sababu kwa church kwetu hakuna mtu yani anaweza endea vyombo vya kanisa mahali ziko."
Instruments.
Yeah. Akaniambia si ufanye hivi tu na kuomba tu kwa heshima, kwa heshima zako. Uende hata kama utafanya chochote kingine, uende tu uweke kanisani. Wengine watakuja wafunge.
Wafunge.
So mimi ndio huyo, nikasema kwa sababu ni mama, wacha anitii.
Uende.
Yeah. Nikaenda nikabeba na nikaeka kanisani. So wakati nilibeba, sijui nini ili happen. Mimi sikuwahi funga machines, hizo instruments.
Ujue kuziconnect.
Yeah, sikuwahi connect, sikuwahi fanya chochote kwa machine. So I didn't know what to do with them. But wakati nilizifikisha zote, sijui nini ili happen kwangu. 'Cause in a few moments nilijipata nimefunga mixture, nimeconnect na speakers, nimefunga whatevers. Hata kama sikufunga zote poa, yeah, I did it.
You tried.
Na nikasikia zimeongea.
Yeah.
And then nikatoka. After nimetoka, so unajua yule kijana sikuwa nimemtayarisha asubuhi. So nikasema wacha niende nimtayarishe. So after I went, nikaenda nikasema wacha nioge, niende nimwangalie. By the way, hata sikuoga by then. Nikasema wacha kwanza niende ndio nikuje nifanye mambo zangu. Unajua by the time ati nitoke niende, sikuenda. Nilienda nikafika kwa barabara nikaona ai, kuna kitu nimesahau. Nikarudi kwa nyumba. After nilirudi kwa nyumba, sijui nilisikiaje, sitaki chochote, sitaki nini, sitaki hata kuenda. Nikasema ni kama Mungu alianza kunifanyia kazi.
Kunenea, kukufanyia kazi.
Yeah, by then nikaeka maji, nikaoga. Can you imagine? Sasa unakaa kwa maji nikaoga. Na nilikuwa namaliza hata wiki mbili kaa siogi. Na sasa hiyo siku nikaoga. Kuoga nilikuwa na shati moja kwa sababu hata nguo sikuwa naweza kujibuyia. Na nikipewa pesa na mama nikanunue nguo sikuwa nanunua, nilikuwa nazitumia tu kwa zile nini, zile raha. So ile shati nilikuwa nayo ilikuwa shati ya shule. Nikavaa.
Na primary.
Ah, ilikuwa ya high school but hata sijui ilikuwa imetoka wapi. Ah, nikavaa. Venye nilivaa Sijui nikaivaa na long nyingine fulani hapo ilikuwa very bottom. Nikavaa, nikaenda, nikatoka ati ndio niende niangalie yule kijana. Tena kuenda kufika kwa duka, sikuenda hadi mahali hiyo kijana alikuwa. Sijui nilirudi kwa nyumba, sijui nilikaa hapo kwa duka ama ilihappen aje. 'Cause the last thing chenye nakumbukaga hapo, nilijipata kwa kanisa. After nilijipata kwa kanisa, mahali nilipeleka zile instrument, babake Henry ndiye Yeah, akakuja.
My dad.
Akaniambia, "Hey, kijana, uko sawa, lakini shati umevaa ikiwa inside out."
Inside out.
Hey, nikasikia, hey. Sasa hapo ndio nikajirealize, hey, niko kwa church, nafanya nini huku? Nilikujaje? So nikatoka mbio. After nilitoka, sijui ili happen aje, nikaenda nikabadilisha shati na nikaenda kwa yule kijana sasa. Nikaenda nikamfanyia yenye nilikuwa namfanyia na ikawa sawa. Nikamwacha yani sasa akiwa sawa. Na mimi nikarudi kwa nyumba. So nikakuja ati nilale, but sikulala. Sijui ili happen aje tena nikajipata niko kanisani. Sasa sikuenda juu wakati niliingia nilijipata kwa kanisa, nilikuwa zile Viti za mbele pale, eh.
Viti za mbele.
Nikashangaa, ai, aje nimefikaje huku? Sasa wakati nilirudi for the second time, nilienda nikakaa kule nyuma na service ikaendelea. Ikafika mahali nikaona siwezi vumilia, nikatoka nikaenda. Nikaenda sasa kulala juu hata kiu nilikuwa nayo mingi sana ya bangi.
Ya bangi ilikuwa
Ya, na fegi ya. Nikaenda nikafanya venye nilikuwa nafanya na nikapumzika nikalala. Nikiwa nimelala nilisikia tu maneno mingi mingi, yani hata ingine sielewangu ilikuwa aje. 'Cause nilisikia tu nataka kukutumia. Nikashindwa, as in how? Unataka kunitumia, wewe ni nani? Sasa unaona niko hai, alafu mimi nasikia tu sauti nataka kukutumia aje. Since then nikashangaa ni aje, ni nini hii na ni aje huyu, nani huyu ananiuliza hizi maswali. So nikaenda nikaambia mamangu venye nilisikia. Akaniambia, "We tulia, kama ulisikia hivyo, we tulia, labda Mungu anataka uende kanisani." Sasa hiyo hata nywele sikuwa nachana, nilikuwa na nywele kubwa. Akaniambia, "We tulia, vile Mungu anataka na wewe atafanya na." Nikamuuliza, "Kwani Mungu anaongeleshaga mtu aje?" Akaniambia, "Vile ulisikia ukiongeleshwa, hivyo ndivyo anaongeaga na mtu." Nikamwambia, "Sawa, kama ni Mungu wacha tuo, but I don't think so." Akaniambia, "Wewe sawa, enda." Na tukamalizana hivyo. Mi nikarudi kwangu, nikaendelea tu na shughuli zangu. So on Wednesday that week sikuacha bangi ama nini. I just went on. Nikaendelea kuzitumia, nikatumia, nikatumia. But on Wednesday mama akanituma tena, "Fanya hivi, nenda utupelekee tu machine."
Instruments kwa kanisa.
Yeah. Hivyo tu. So that day nikaenda nikapeleka na sikufunga kwa sababu last Sunday siku niliambiwa sikuwa nimefunga poa. Kuna mahali nilikuwa nimefanya mistake. Nikasema badala nifunge alafu nifanye mistake tena alafu inaweza cause kuchoma hizi machine. Nikasema sawa, acha nisifunge, wenyewe wakuja wafunge.
Wafunge.
Ya, na nikaacha nikarudi kwa nyumba. So wakati tu nilikuwa nimekaa tu hivyo, nikasikia hapana, sifai kuwa huku, na nikawa sina amani kabisa kwa nyumba. Nikawa kuna joto nini nini, nikitoka ya nikitoka nje bado siko sawa.
Yaani uko comfortable.
So ikafika mahali nikasema wacha tu nitoke hivi ni mpaka niende nikirudi maybe nitakuwa sawa. So nikatoka nikienda nikasikia sifa imebamba sana kwa kanisa. Nikaingia. Tukasifu tukasifu. By then sikutoka, nikasikia hadi neno. Ile neno yenye ilisomwa ilikuwa inaambatana na vile ya Sunday venye nilikuwa nilisikia.
Situation yako iko.
Yaani nataka kukutumia na usijidharau vile uko. Ah, ndio huyo mimi. Ah, nikashangaa, neno inasema venye niliambiwa last time, last Sunday.
Nashangaa hii aje. So nikasema, "Ah, okay, maybe kuna vile Mungu anataka kufanya na sijui." Nikasema tu sawa, mimi na nikarudi. Sikuacha bangi, nikaendelea tu, but on Saturday nilienda kujaribu kuvuta sigara, sigara ikakataa.
Ikakataa kabisa.
Nikasikia inanuka kwanza vibaya. Bangi kuenda kuvuta, nikasikia hapana. Hii hata inipeleki venye nakuaga, yeah.
Unasikianga,
Nikawa tu nasikia tu kizunguzungu, sitaki chochote. Hiyo siku na nikakaa. But kiu ilikuwa imeniweza, kichwa inaniuma. Nikasema tu acha nivumilie kwa sababu zimenishinda. Sunday si hata sikugoja kuambiwa niendee vitu. Nikaendea mimi mwenyewe nikaleta kwa church. Na nikaoga nikaenda kwa church before hata watu wengine wafike. Mimi nikakaa pale, nikagoja watu, vyombo zikafungwa, service ikaendelea na nikagoja hata imemalizika. Sikusema nataka kuokoka ama nini. Nikarudi tu home. So Wednesday mi nikaenda kwa kanisa, inakuwa fellowship. Nikaenda fellowship ikaanza ikaendelea, na wakati wa ushuhuda ndio our bishop akaniita, akaniambia, "Nimekuona hapa for a while, siku kadhaa na sikujui, sijui wewe ni wa wapi ama wewe ni wa kina nani, ushuhudie tu kiasi." So nikatokea, nikatoa ushuhuda na nikasema sijaokoka, lakini naweza taka kuokoka. Nikaongea tu mambo mingi, lakini mimi mwenyewe sikusema ati nilikuwa navuta bangi, so mamangu bado hajajua chochote.
Hajajua chochote.
Yeah. Nikaokoka hiyo siku na akafurahia sana, mahali hata alifurahia hadi akalia. Nikasema sawa, na ikaendelea tu hivyo nikiwa kwa kanisa. So mahali alikuja kujua nilikuwa navuta bangi, nilikuwa bado na beshte yangu. Wakati aliona nimeokoka, hata yeye alikuwa amejaribu sana kuacha bangi akashindwa.
Akashindwa.
Akaniambia Sunday tunaenda church.
Church.
Nikamwambia sawa, hata itakuwa sawa, watu wenye walikuwa wanavuta bangi wakiwa wameokoka.
Wameokoka.
Ya, tukaenda na yeye akaokoka na akatoa ushuhuda. Yeye alikuwa ni mbrave, ni mbrave zaidi yangu venye mimi nilikuwa. So akasema kila kitu. Mamangu akawa tu, "Wah, kijana wangu vile eh."
Ni Mungu tu.
Ah, na ikawa tu sawa juu alifurahia kwa kuwa ati hiyo mambo ilikuwa ishaisha na akijua, alijua tu niko mtu sawa.
Na ushaokoka.
Yeah,
Wow, na hivyo ukajipata kwa wokovu.
nikajipata kwa wokovu hivyo.
Aha. Ukakuja ukaanza kucheza keyboard. By the way, he's a keyboardist.
Mi actually kwa keyboard mimi sijawahi funzwa na mtu yeyote. Ati vile unapata mtu ati kuna mtu anamdirect keyboard inapigwa hivi ama nini. Kwa church hakukuwa mtu mwenye anapiga keyboard. Ilikuwa inaletwa but wanatumia drum. So after niliokoka, after nilianza kupeleka zile machine, nikashika keyboard. Nikafinya finya finya hivyo.
Kafinya.
So sikujua ati kuna vile ati nilikuwa nikasikia tu tamaa yake. After so Wednesday after nilipeleka machine, nikaenda nikajaribu kufinya finya, nikasikia kuna vile inatoa sauti zingine ukifinya mahali fulani hivi hivi.
Inatoa sauti. Ehe. Ehe.
So hiyo nikaeka kwa akili. So after niliokoka nikatilia hiyo maanani. So nilikuwa after service keyboard naenda nayo kwangu.
Unajifunza. Aha.
Najifundisha tu pole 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 na ikafika mahali mi nikajipata najua kupiga keyboard.
Na ukanifunza pia.
Yeah.
Wow, yeah, sisi tunajua kucheza keyboard, si ni waimbi, waimbaji.
Yeah.
And by the way, uko na nyimbo zako umeandika.
Yeah, niko na nyimbo.
In fact, you are a famous na hujazirecord. Guys, you know his songs, like the area tunaendanga church, machurch zote za huko wanaziimba kwa church zao. Songs zake na hazajitoa. So I'm like, na ile siku atarecord zitajulikana kila mahali. Ziko na anointing by the way, it's worship songs, anaimbanga, kwa machachi zingine wanaziimba, ziko famous na hajarecord.
Yeah, hebu tuambie about your music journey. How has it been?
Yeah, mimi vile nilianza kuimba
Mhm.
ni na kuanga tu nimekaa tu mahali.
Mhm.
Sometimes nikisoma Bible before niombe, nasikia tu wimbo imekuja.
Mhm. Mm. Mhm.
So naanza kuimba tu pole pole, naimba tu hivyo na inashika.
Mhm. Mhm.
Nasikia ni wimbo. Na sijawahi andika by the way, sinanga ati wimbo yenye nimeandika ati nikienda kwa studio ati nitasema ndio hii.
Mhm. Aha. Umeandika, aha. Mhm.
Mtu ati asome ati vile imeandikwa hapo.
Mhm.
Nikisimama, lakini hizo nyimbo zote hakuna yenye sijui.
Mm.
Yeah.
Ukisema utaziimba zote.
Zote.
Ni God. Unaona venye shetani huwa anaiba kile kitu anaona ni kizuri, mtu anaona anaweza serve God.
Yeah.
And you can see devil alikuwa amekuchukua ndo usiserve God. And I thank God for you because now you are back in the Christ, you are serving God. And even you have your own songs.
Amen.
Na tutamalizia na hiyo, kuna chorus watu huimba sana kwa churches huku. Tutamalizia na hiyo acapella tukiwa na wewe kwa sababu hata mimi naijua. Tutamalizia, usiimbe yote. Watu wa piracy wa maybe wanaona utapata ushatolewa na mtu mwingine. Tutafanya chorus yenye watu huimba sana sana sana.
Yeah.
Na utamalizia na tukimalizia, Brother William, uko na word gani kwa mavijana hapo nje, kwa mayouths hapo nje?
Yeah, venye mi naweza waambia, Mungu hubadilisha na hakuna kitu kubwa.
Mhm. Mhm.
Kama mimi venye nilikuwa, watu wangeniangalia waone hakuna mahali ningefika.
Mm. Mhm.
Ama wakati niliokoka watu walidhani ni kwa muda, cause watu walinitolea ushuhuda mingi.
Mhm.
We umeokoka lakini ile bangi yenye unavuta haiwezi kuzuia userve Mungu.
Mhm.
Na mimi nikajua kwa sababu mimi nimeamua na nilikuwa nimekata kauli, kama ni kuokoka ni kuokoka.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So hakuna venye ingekuwa ati nitarudi pale tena.
Mhm.
So ni vizuri kama umeamua kuokoka, amua tu we mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Usianze ati kusema ati kwa sababu ati watu wananiambia ama watu wanasema ati nirudi nyuma kwa sababu ya wale watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana, kuwa wewe mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Venye unasikia kwa moyo wako, fanya hivyo.
Mm.
Kama hujaamua, usifanye, usijaribu Mungu.
Mm. Mhm.
Usijaribu Mungu, lakini kama umeamua, amua kwa moyo wako.
Mhm.
Kama watu wanaongea, wacha waongee, watanyamaza kwa sababu hawakosai kuongea.
Mhm. Mhm.
Na wakati umeamua, Mungu naye hukujaza, anakutia nguvu kwa kile ambacho umeamulia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama umeamua kubadilika, yeye anakutia nguvu, unabadilika kabisa.
Amen.
Yeah.
Wow, that's so powerful. And before tumalize, tuambie kwa nini hujarekodi nyimbo zako?
Actually ni mambo kadha wa kadha. First, pesa.
Mhm.
Na wakati nilikuwa ni record, COVID ikaingia.
Mhm. Mhm.
So nikawa tena nimerudi chini.
Mhm.
Yeah.
Guys, huyu jamaa kuna nyimbo ziko na mafuta sana. He has powerful, powerful songs, worship songs. Atamalizia na acapella moja. If you are out there would like to support him, aweze kuzirecord na atoe video. Hata kama ni moja tu. Unajua maybe hiyo moja itakufungulia njia zingine.
Yeah.
A record moja, I think kurecord song moja it's 7,000 na kushoot video from 15,000 and above. Na utashoot video mzuri, inaweza kuwa na quality poa na unachezewa song yako kwa media house. So kama uko hapo na watch, unaweza msaidia record hata kama ni song moja, a record na shoot video. Manze utakuwa umemsaidia sana. He's a good person. Yeye anatuwekea pesa zetu za organization na hajaitumia, hajaiiba. So I can tell he's a good person. We go in the same church, we serve together. Yeye na Mungu amekuwa pamoja na sisi. So if you'd like to support him, I think we'll give out your number. Mwenye atakufikia akufikie na hiyo namba.
Yeah.
Yeah.
My number ni 0115 642 030.
Mhm. Mhm. Yeah, nitaiandika hapa kwa screen ndio uweze kuiona. Tumsupport a record the song. So, thank you so much for coming on this table to share your story with us.
Thank you.
Najua vijana hapa nje wamesikia maneno na wamesaidika.
Yeah.
So, those 2 minutes zimebakia, tuongoze na hiyo acapella. Tuimbe wasikie kuna songs.
Okay.
Mhm.
Haya, inaenda hivi. Nĩ wambararĩtio ona ũgatĩo, tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwe.
Na muthemba
Nĩ wambararĩtio, nĩ wambararĩtio ona ũgatĩo, tondũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega.
ni wambara Wow, hiyo ni song watu wanapenda huku. Machache zote za huku Wanaimbanga hiyo so kwanza hiyo chorus, they love that chorus so much. Tumsaidie record na Mungu atawabariki. So thank you so much for coming here today. Thank you so much for watching this episode of today. May God bless you. Please, please remember to subscribe. Usiende kama huja subscribe, and remember to leave your comment down below there.